Viewers, karibu tena kwenye channel yetu ya Odoo Tanzania. Mimi ni Mr. Odoo na kwenye video yetu ya leo tutaongelea kitu kinachoitwa payroll na namna gani tunaandaa payroll kupitia Odoo ERP. Kwenye payroll lazima tuongelee vitu vifuatavyo: basic salary, allowance, gross, pay as you earn, NSSF for private sectors, PSSSF for public sectors, loans, staff advance, mpaka tunakuja kupata net salary. Pia kwenye hii video yetu ya leo tutaona ni namna gani tunahusisha hizi payroll zetu kwenye vitabu vyetu vya mahesabu. So tutaenda moja kwa moja kwenye demo database yetu kufanya simulation ya hii payroll. Let's go. Hii ndio demo database yetu. Kwa tutakuwa na sehemu ya kumanage wafanyakazi na kila mfanyakazi ana mshahara wake. Hapa ndo sehemu ya ku run payroll na tuna sheria za ku run payroll. Nimetumia chache kwenye video yetu ya leo. Tuna room ya kuongeza au kupunguza. Huku ni idara ya finance. As of now bank balance nayo kiasi cha milioni 5. Hebu turudi kurun hiyo payroll. Kwa hiyo nitatumia tu kuanza na kutengeneza payroll ya mtu mmoja ili tuweze kuelewana kwenye movement za zile makato kwenda kwenye upande wa finance. Kwa hiyo nitatumia tu mfano wa kurun mfanyakazi mmoja, let's say Ashel. Nita compute, nikicompute basic salary itakuwa ni 600,000. Hii taxable salary maanake ni gross yetu, ni just a naming. Ni ile 600,000 kwa sababu hatuna bonus au allowance yoyote. NSSF employee, hii ni deduction ambayo anakatwa mfanyakazi. Tuna NSSF employer ambao ni contribution, tuna contribute. Pay as you earn ni kiasi cha 24,000 mpaka tunakuja the final ambao ni net ni 516,000. So system inatutaka tutengeneze journal entry kutokea kwenye ile payslip moja. Kwa nikitengeneza itanitengenezea journal entry ambayo iko kwenye draft ya mimi kuweza kufanya validation. Jinsi nilivyofanya setup kwenye hii demo ni kwamba basic salary itaenda na item kama ni my expense, salary expense. NSSF payable imeenda kuwa credited ambayo ni contribution ya yule mfanyakazi. NSSF expense ni mimi nilo contribute kiasi hichi hapa, na NSSF payable ni kile ambacho nakicontribute, nimekipeleka pia kwenye NSSF payable. Pay as you earn ni liability ambayo nitailipa, ni pia imeenda kuwa kwenye upande wa credit side. Kupata total tunakuja kusema summation of debit must be equal to the summation of credit, ambapo mimi kumlipa huyu Ashel itanikaa nimlipe kiasi cha 660,000 nikijumlisha na ile expense nilo incur ya NSSF. Kwa nitaipost. Nikiipost manake kwenye vitabu vyangu vya nitaduplicate kwenye vitabu vyangu vya finance. Nikija kwenye ripoti yangu ya balance sheet nitakuta hivi bado sijatoa kiasi benki na ile ile asset yangu ya milioni 5. Nikija kwenye liability, let's say ya mwisho wa mwezi, nitakuta nina ile liability kama ilivyo unavyoiona hapa kwenye report. Salary payable natakiwa nilipe 516,000, pay as you earn 24,000, NSSF payable kiasi hichi. Kwa ujumla mshahara mzima natakiwa nilipe 660,000, lakini ile net pay natakiwa nilipe 516,000. So nitaamua mimi either nilipe full au nilipe kwanza hiyo net salary. Kwa nimesha post. Sasa so tunafanyaje ili niweze kufanya malipo?
Kwa na assume kwamba hela tulishapeleka hizo information au Excel format bank, na benki tumefanya transaction ya kiasi cha kulipa. Kwa hapa let's say tumeimport ile bank statement ili tuweze kufanya reconciliation na transactions za ndani. Kwa naenda kwenye sehemu ya kuimport hizo bank statement, nitatengeneza ile bank statement mojawapo ambapo kwamba nimetoa kiasi cha 600,000, sorry, nirudi kuangalia 660,000. Kwa nimetoa 660,000, kwa na add. Kwa hiyo naanza kufanya reconciliation kwamba nimetoa hii 600,000. Kwa kwenye hii 600,000 kuna ile net salary, kuna pay as you earn, kuna NSSF na kuna NSSF payable tena. Kwa hiyo nimefanya reconciliation ya kuoffset au kuclear kwamba mshahara wote sidaiwi na pay as you earn, sidaiwi na NSSF, nimefanya malipo yote. So nita validate. Nikisha validate, nikirudi kwenye ripoti yangu ya balance sheet siwezi kukuta ninachodaiwa, na hapo tutakuwa tumekamilisha kwenye swala la kufanya malipo ya payroll yako. Na tukirudi kwenye upande wa kuangalia ripoti ya profit and loss, kuangalia zile expense, tutakuja kukuta ile the entire expense ambayo tumeincur, kwamba salary expense ni 600,000 plus NSSF expense tuliongeza. So na hapa tunakuwa tumefika mwisho wa video kwa siku ya leo.
Asante kwa kutazama, tafadhali subscribe kwa mafunzo mengine ya Odoo.
Asante.